Amina. Mungu Baba, tuko mbele yako siku hii ya Ijumaa tukikushukuru kwa wema wako. Tuko hapa tukikuomba baraka na neema siku hii mpya, tukikuomba uwe pamoja na sisi mpaka mwisho wa siku hii. Yale tumepanga kuyafanya siku hii, Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi tuweze kuifanya tukitumia nguvu zako. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu hawajisikii vizuri, wagonjwa, tunakuomba uweze kuwaguza. Kuna wale wanapitia magumu, hawana chakula, hawana fedha za madawa na wanapitia magumu. Kuna wale ambao labda hakuna amani nyumbani mwao, Mwenyezi Mungu, wote ni watoto wako. Kuna wale ambao wanapitia stress mbalimbali, Mwenyezi Mungu, wote ni watoto wako. Tunakuomba uwabariki na uwaneemeshe, na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, karibu kwa siku hii Ijumaa, Jumaa ya wiki ya sita ya Pasaka. Wiki zinaenda, siku zinaenda haraka sana, na tusikilize somo kutoka kitabu cha Yohane, Gospel ya John, John 16:20 hadi 23. Ninasoma. Yesu akasema, nawaambieni kweli, ninyi mtalia na kuomboleza, lakini ulimwengu utafurahi. Mtaona huzuni, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Wakati mama anapojifungua huona huzuni, kwa sababu saa ya maumivu imefika, lakini akishajifungua hayakumbuki tena maumivu hayo, kwa sababu ya furaha kubwa mtu amezaliwa duniani. Ninyi pia mna huzuni sasa, lakini nitawajieni tena, nanyi mtajaa furaha mioyoni mwenu, na furaha hiyo hakuna mtu atakayeiondoa kwenu. Siku hiyo hamtaniomba chochote. Kweli nawaambieni, chochote mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni ninyi. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, tunaendelea na somo la jana. Jana tuliacha mahali ambapo tulizungumza kuhusu huzuni, na leo tunasikia kwamba mitume wanaahidiwa furaha. Je, nikuulize, ni wakati gani, ni nini ambacho kinakufanya ufurahi? Ni nini ambacho labda unasikia ukiwa na furaha zaidi na zaidi? Kuna mahali nilikuwa ninasoma na nikaona kwamba kuna mambo kadhaa ambayo hayaleti, sio mwisho wa furaha, hapo haileti furaha, na labda sisi kwa fikra zetu tunadhani kwamba hayo ndio mambo ambayo yanatujaza furaha. Mambo kama matano hivi, mambo sita. Jambo la kwanza, labda kuna watu ambao hawamwamini Mungu, wale ambao sio Wakristo, wanaishi maisha free, kwamba hakuna kitu ambacho, hakuna sheria ati zinawaambia lazima ufanye hivi, commandment. Kuna wale watu ambao hawamwamini Mungu, sio Wakristo, hawamwamini Kristo, wanaishi maisha free life. Sidhani hawa watu wako na furaha. Kuna wale watu wanafikiria kwamba raha za dunia, kula, kunywa, kwenda madisco, kufurahi, yani kuwa na kila wakati una mambo mengi ya kukuletea starehe. Tutumie jina starehe. Labda unafikiri ukiwa na starehe, unakula vizuri, unakunywa pombe ama sijui nini, madisco, sijui na raha zingine za anasa, utafurahi hiyo yote, lakini kwa muda. Furaha hapo sio furaha, furaha itakuja, itafikia mwisho. Kuna wale ambao wanafikiria wakiwa na pesa, ati nikiwa na pesa zimejaa hii room, pesa kila mfuko, nina manoti manoti manoti, pesa, mimi nitakuwa na furaha. Ngo, kwa sababu hata ukiwa na pesa, uliza hata wale ambao wana pesa mingi aje, wanakufa wakiwa hawana furaha.
Juzi wakati tumekuwa na hii corona Italy, tumetumia mfano huu jinsi watu walikuwa wanatupa pesa chini kutoka kwa ghorofa. Pesa ako nazo, lakini corona imemmaliza. Aliona hiyo pesa haikumletea furaha hata kidogo. Hata wewe na mimi labda hata tukiwa na pesa mingi aje, bado hiyo hatuwezi sema tutafuraha. Tena kuna kitu kingine, labda position kazini, cheo. Labda wewe ni minister, wewe una cheo pengine kubwa kanisani, labda wewe una cheo mahali popote, chairman, sijui nini, secretary, cheo, position, kwamba wewe unatembea, watu wanakupigia salute, watu wote wanakuita sir, wanakuita you are somebody, yani wanakudhamini na cheo chako. Hiyo cheo hautaenda nayo mbinguni. Inafika wakati hata hiyo cheo haitambui mtu. Hata wakati wa corona tumeona prime minister fulani amekuwa na ugonjwa wa corona. Tumeona mapress, tunaona watu wakubwa sehemu mbalimbali wakiwa na corona, maprofesa, musicians, mapadre, masista na watu wengine wakubwa wakubwa wenye vyeo vikubwa. Corona imetuweka level moja, wakubwa, matajiri, maskini. Kwa hivyo position will never make you happy. Position haitafanya we, haiwezi kukufanya. Labda utajisikia kwamba uko happy kwa sababu unaitwa your excellency, your honorable, all those titles na position kubwa. Mwishowe labda tunakufa a miserable life, unhappy person. Kuna wengi wamekufa miserable lives. Fikiria juu ya wale macelebs duniani wakubwa, mwishowe wamejikuta they are not even happy. Jambo lingine labda ni wewe ni fame, famous people, kwamba uko na in the society, kwenye village, umetoka katika familia ya vile tunavyo familia ya watu ambao wanajulikana. Your family is known, is famous, lakini you die na hiyo unakuwa hauna furaha hata kidogo. Mwishowe unajikuta wewe ni bure, mimi ni bure. Lakini tunaambiwa furaha kamili ni moja, Yesu Kristu. Na yeye mwenyewe ametuambia na amewambia wafuasi wake, mtafurahi. Kristu ndiyo mwisho, yeye ndiye furaha yetu. Tukimkubali Kristu ndani ya maisha yetu, tukikubali Kristu atutawale, tukikubali Kristu atushike mkono atutembee na sisi, tukikubali Kristu tumfuate kama mchungaji wetu, tusikilize sauti yake na tumfuate, tutakuwa na furaha kubwa. Haya mambo ya hapa duniani ni mambo artificial, ni mambo ya kupita, ni mambo ambayo sio ya kuishi. Leo nitakuwa famous, nitakuwa celeb leo, kesho uceleb wangu utaisha, ukubwa wangu utaisha, na nitakuwa level ya ground, na hata nitazikwa futi 6 chini, ama nitachomwa, na mambo yangu iishie hapo, na ufemu wangu uishie hapo. Sitazikwa na ukubwa wangu, sitazikwa na title yangu, sitazikwa na pesa zangu, sitazikwa na raha zangu. Labda hata raha zitaniua. Tumeona wengi wameuawa na raha zao. Tunaitwa leo tumkubali Kristu, yeye ndiyo raha yetu. Ati mimi niongee tu juu ya Kristu, amenikomboa, amenifanyia mengi na nimwamini. Na yeye amesema chochote ambacho tutaomba kwa jina lake hatutakosa. Can you imagine? Kwamba amesema yeye mwenyewe chochote ambacho tutaomba kwa jina lake Duniani sisi hatutakosa. Na ndio basi anatuambia tuko na huzuni sasa, lakini tutapata furaha. Tukimkubali tutembee na yeye, mwishowe tutaenda mbinguni, tutaishi na Mungu juu mbinguni, mahali ambapo kuna furaha. Na hayo ni mafundisho ya Yesu kwamba mbinguni tutaishi na yeye, mahali ambapo hakuna uchungu, mahali ambapo ni mahali pa furaha. Ndugu na dada yangu, leo unateseka. Leo wewe na mimi tunapitia magumu. Tubebe misalaba yetu bila kulalamika. Ninaelewa, ninafahamu mateso watu wengi wanapitia leo. Tuna huzuni, tuna kilio, lakini tumkumbatie Yesu, tutembee na yeye, tusimuachilie, tusimuache kando, tumkumbatie na yeye atatukumbatia na atatembea na sisi mpaka mwisho. Kwa hivyo ndugu, usiogope, omba chochote, omba na nguvu, usichoke kuomba. Na chochote ambacho utaomba kwa jina la Yesu, ametuambia utapewa. Na leo tunaomba mwisho wa korona hii, tukiomba na nguvu zetu zote. Wakristo tushikane mkono, tuombe, na hii janga la korona litaisha. Tukiomba kwa jina la Yesu, mambo haya yataisha na tutarudi katika hali yetu ya kawaida. Ametuambia tuombe na nguvu, na hii huzuni tuko nayo, hii kilio ambayo tuko nayo itabadilika kuwa furaha, kwa sababu Kristu ametuahidi hivyo. Kwa hivyo tunapojiandaa kwa kuja kwa Roho Mtakatifu, atakuja atatuletea furaha, kwa sababu furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Tutajawa furaha na tutaendelea kuishi kama vile Kristu anavyotaka tuishi. Mwenyezi Mungu awabariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.